Of course tayari niko na wageni wangu in the building. Mshikaji mmoja ambaye ametisha sana on social media. Yes, huyo hapo. Kwa nyimbo yake mpya Follow Unfollow. Unfollow ni follow. Yes, kwa sababu this time ukizingatia people wako kwenye mitandao ya kijamii, sijui ma Snapchat, Instagram, Facebook, WhatsApp, everywhere. So masuala ya kufollow na kuunfollow amehit target yetu. Whozu.
Yeah.
Yay!
Imekuwaje?
Umeshabadilisha jina lako kuitwa Whozu Vanilla?
Bado sijabadilisha.
Why?
Ah, unajua majina mengine bana, sometimes inabidi kuna vitu vya kufuatilia vya kulinga.
Unaogopa kulipia copyrights. Hela nyingi sana.
Jina lenyewe Whozu lenyewe limeshiba.
Yes.
Kuja kuongeza na Vanilla tena, inaweza kawa mambo mengine. Kwa hiyo tu nikauisha masuala ya kulipia copyright, tuheshimiane kwanza kidogo.
Yes.
Tupunguziane kwanza ndio tupunguziane mizigo.
Eh.
Lazima nitakuwa unfollow.
Anaitwa Whozu, ngoma yake Unfollow. Mambo?
Poa dada, mambo vipi?
Yes, unaitwa nani na ngoma yako inaitwaje?
Mimi naitwa Samadu, ngoma yangu inaitwa Kwa Nini.
Samadu.
Yeah.
Wewe ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah, mimi ni msanii wa Bongo Flava. Niliwahi kufanya kazi na Barnaba ambao ni kazi ambayo nilifanya nyuma, alafu nikasimama kidogo kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu.
Hebu tuchangamke kidogo. Kwa nini ulisimama? What happened?
Kuna mambo mengi yaliingiliana hapa katikati. Kwa hiyo nikaona
Kimziki, kimaisha.
kimuziki na kimaisha. Kwa hiyo nikaona nikidili sana naweza nikapoteza kitu kimoja muhimu sana. Bora nidili na kitu kimoja, nikimaliza naingia kitu kingine. Sasa hivi nina video mpya inaitwa Kwa Nini. Hii ina 2 weeks toka nimeachia.
Unazungumzia nini kwenye kwa nini?
Kwa Nini inazungumzia maisha tunayoishi. Kuna watu, kuna mambo fulani ambayo ni true na mengine naona kwa watu wanavyoishi. Kwa hiyo nikaamua kuandika wimbo unaitwa Kwa Nini.
Baada ya ukimya wako, kwa nini hujarudi na ngoma ambayo let's say ungeimba kuhusu sababu ambazo zimekufanya usiimbe, usifanye mziki kwa muda huo? Si unajua? Kwa nini ukufikiria labda ungeimba uhalisia wa maisha yako?
Pia Kwa Nini iko katika uhalisia. Ninaposema nimerudi na hii Kwa Nini, ina maana kuna kitu nimekiona kwamba nifanye hii, alafu kuna ngoma nyingine zinakuja kali sana. Kwa hiyo napenda kuwaweka sawa mashabiki wangu, mashabiki wa Samadu, kwamba nimerudi tena katika mzigo.
Yeah.
Na mtegemee vitu vizuri. Nachopenda kukariri kichwani mwangu ni kwamba mimi sina management, ila Watanzania wote ni management yangu. So utakapoona sign ya Samadu, please support sana ili uweze kumkuza msanii wako azidi kufanya vitu vizuri zaidi.
Okay. Na ni kitu gani kikakufanya ukaimba Unfollow? Nani huyo alikuwa unfollow akakufanya uingie studio ukasema no, you know what? Kwa nini umeni unfollow? Nani huyo? Why unfollow?
Unajua mimi kwenye mziki naamini sana kwenye ubunifu. Unajua kuna vitu ambavyo vipo kwenye maisha ya kawaida kila siku.
Yeah.
So sometimes tukiishi navyo tunaweza tukavifikiria tukavigeuza kuleta kwenye mziki. Watu wengi wanaimba idea za, ukiangalia wasanii wengi tu waliopo idea nyingi tunakuwa tunaimba idea za mapenzi na nini na nini.
Sure.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo ukikaa ukifikiria ukiumiza kichwa kuna idea nyingi sana. Kwa hiyo hii idea ilikuja tu kwanza ni deal na social network. Nikaangalia kwenye Instagram kuna mambo mengi. Cha kwanza niliface Instagram. Yeah, kuna mambo mengi, kuna masuala ya wewe unapoongelea unajua ilikuwaje kwanza?
Kufollowana.
Kuna ile kufollow unfollow ili upate followers. Ushafanyaga hicho kitu?
No.
Ushafanyaga?
No.
Huo mchezo mimi nishafanyaga kipindi, yani way back sana yani.
Like, well, okay, ngoja. Una follow watu wengi kwa sababu mtu akiona umemfollow atakufollow back, alafu akisha kufollow back wewe unamunfollow.
Yeah, yani kama unakuoneka notification kwa mastar kama mfano Diamond.
Eh.
Yeah, akiposti yeye anapokuwa anapost kuna watu wale wanaolike wa kwanza wale.
Eh.
Wale pale ukiwa follow wanaona wakufollow, piga ua, lazima iwe hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi idea yangu kwanza kasema kuna kitu fulani hichi huu mchezo wa follow and follow, yani kwa una follow asubuhi, maybe ikifika jioni una unfollow.
Eh. Afu anaku unfollow.
Hiyo ndio idea kwanza ilikuwa kichwani. Lakini kaja nikaangalia nikasema, kwa nini nisibadilishe ikawa kwa namna nyingine?
Yeah.
Unajua Ndio nikaileta sasa kwa namna nyingine. Nikaangalia labda unajua kwenye mitandao ya Instagram kuna watu ambao wanakuwa wanaposti tu vitu vya kawaida. Alafu unajua na mastaa, unajua zile alafu kumbe normal sana.
Unajua na mastaa, yeah. Okay.
Unajua kuna watu ambao wanaposti vitu vya maana ambavyo ukiviangalia unasema Kweli unaweza ukapata kitu, ukajifunza kitu, au mtu akakuinspire na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni idea ambayo imejijenga kwangu mimi kwanza, ndio nikaamua kuihamishia kwenye muziki. So inavyokuwaga ni hivyo. So naamini kwamba siku zote ubunifu, talent is creativity.
Ubunifu upo, yeah, true that.
Yeah.
Anaitwa Whozu, Unfollow. Tutazungumzia more in details ngoma yake hapo baadaye, lakini tuende kwenye short break this time, alafu tukirudi tutaendelea, like that.
It feels good in my heart and my soul when you're here right beside me. I don't ever want this day to end. No one can stop me when I taste the feeling.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Joni. Miaka mingi imepita, lakini Joni ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Dar es Salaam
88.1
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
S-Bling on the track.
Welcome back in the building, guys. I'm so excited kwa sababu pia Christmas inakaribia so soon. And I think you know Christmas ni kwamba siku hata kama yani, oh man, you have to meet your family, lazima unakuwa karibu na friends wako, alafu wale ambao walikuwa mbali pia wanarudi nyumbani mikoani nini. So I'm happy kwa sababu itakuwa ni a great day hiyo next week. And tell me, umejiandaje kwa ajili ya Christmas? What are you going to do? What's going to happen at your place? Mtapika nyumbani au nyewe mmealikwa somewhere? Mtasafiri? Utakuwa na baby wako wapi? And of course chama topic yetu inasema kwamba ni swali, ni kosa lipi litakufanya uachane na baby wako? Yani zimekufika hapa, unasema na babu pita hivi, mimi nipite zangu hivi. And of course Vodacom inakwambia Pindua Pindua is the only bundle ambayo inakupa wewe sababu za kujidai kila siku, kwa sababu inakupa units tu, alafu unaamua the way you want to use them. Yani mimi nikiamua nitapiga tu simu mpaka units zangu ziishe, ni maamuzi yangu, kwa sababu Vodacom inanipa hiyo kiburi ya kujidai. Alafu nikijiunga na hicho kifurushi babu, napata WhatsApp yangu bure, SMS bure, pamoja na Facebook bure. So I don't know what are you waiting for. Kama vitu vyote hivyo vimelipiwa, that means unit yangu ni kwa ajili ya mambo mengine kabisa. Uamuzi ni wa kwako kutumia Vodacom this time. NBC Wajibika wanakuambia, wanakuletea kampeni mpya ambayo inakupa wewe elimu bure ambayo unaweza kuipata hapa kwenye simu. Sometimes tukikaa tu hivi serious tunaangalia simu, sio tu kwa Instagram, sometimes tunasoma. NBC wanakupa elimu bure ambayo inakufanya wewe uende kujiajiri ama kuajiriwa kwa wale watu ambao kuanzia miaka 18 mpaka 35. Kuna mafunzo mbalimbali, masuala ya kujiajiri, masuala ya kazi, masuala ya mawasiliano pamoja na watu na vitu vingine vingi, na ni bure, unaweza kupata tu kwenye simu yako kwenye tovuti yao ambayo ni www.nbcwajibika.co.tz. Ukishaingia kwenye simu yako tu utaweza kujisajili pale, and baada ya hapo wanakuambia wanatoa vyeti kwa watakaopata alama 80 na kuendelea juu, na kuna watakaopata opportunity kwa wale wenye bahati, wale watakaofaulu vizuri watapata opportunity ya kufanya kazi NBC kama internship kwa muda kadhaa. So inawezekana pia ni opportunity yako hii, ni kwa kila mtu, fanya kuingia right now ili uweze kupata that short course and good like that. Dongo letu la leo.
Yani I don't know, let me not make this personal, eh? Let me not make this thing personal. Ni kwa wale watu kwa sababu nilijua Whozu wanakuja on the show leo, kwa nikaenda mule mule. Kwa wale watu ambao nakuforce wa follow bana. Mimi nakufollow kwa sababu nimevutiwa na akaunti yako, sio kwa sababu umenifollow na mimi nikufollow. Kwa lazima babu. Amna, uamuzi ni wa kwangu, akaunti inaitwa Vanilla Dama, sio ya kwako. So, hii ni wale watu ambao wananiambia mbona hujanifollow back? Kwani nikuahidi ningekufollow back? Mimi naomba unifollow kwa sababu unavutiwa na mimi, you want to see Vanilla na post nini baadaye, you look forward to see what I'm doing, unapenda selfie zangu, unavutia, unajua kuna sababu ambazo zinakufanya wewe unifollow. Na pia kuna watu wengine mimi nawafollow kwa sababu fulani, labda maybe they show too much love, na naweza nikawafollow kwa wiki moja tu afu baadaye nikawa unfollow. Si maamuzi pia ni ya kwangu tena au? Mimi ndo maana mimi mtu akiniunfollow mimi I'm good, wewe siwezi kukataa, unaona eh?
Fresh.
So yani fresh, it's so good. Uamuzi ni wa kwako, unaweza kuunfollow watu nini? Afu usifollow mtu kwa sababu naye amekufollow. Sababu gani hizo na wewe? Usio kama Whozu. Whozu anafollow.
Hiyo ilikuwa way back jamani. Hiyo ilikuwa nyuma.
Sasa hivi una follow watu gani?
Eh?
Sasa hivi una follow watu gani?
Sasa hivi na follow watu ambao wananisupport mimi.
Tokea ulipoachia ngoma yako, mafanikio ya Instagram yako yako wapi?
Kwenye upande
Umeongeza followers wangapi?
followers mimi kila siku wanaongezeka sababu unajua
Ehe. Obviously hiyo ni kila account followers wanaongezeka, lakini baada ya ngoma yako ambayo inasema follow and follow, nimeona video zote ukipost ukiimba nyimbo yako, umeongeza followers wangapi?
yeah. Yeah, watu wamezidi kiukweli, watu wamezidi kunisupport, hata followers kidogo nao wameongezeka kiukweli.
Aha.
Watu wamezidi kupenda, wana comment, wananishauri, DM wananitumia bana ngoma kali, bana ngoma bana hii post video yangu hii hapa kali mwanangu ni post na nini, vitu kama hivyo unajua.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku unakuwa unafarijika, unaona ah, kweli nimefanya kitu kizuri.
Sure then. Okay, fanya kuintroduce ngoma yako tuiangalie officially this time.
Ngoma yangu inaitwa Kwa Nini. Labda niseme tu kwamba hii ngoma imekuja kunitambulisha, ila kuna vitu ambavyo vinakuja ni adimu sana. Alafu director anaitwa Elikana.
Elikana, press play.
Yeah.
Macho Records.
Yeah. Nalia, nalia, nalia. Naishi kwa mashaka mimi, haya nayonena ni ya kweli. Yeah. Nakana waza pesa nitoe wapi za kuja kusoma, pesa nitoe wapi za kifungua kinywa. Sina baba wala mama, maisha yangu ya mtaani, wenzangu wanashiba, mimi nashinda njaa. Peke yako, mateke yako, wenzenu kama kufa ilibaki robo.
Utaendelea kuiangalia ngoma kupitia EATV. So mimi nataka nikuulize swali moja, sawa?
Yeah.
Tunaelewa maisha yamekuwa magumu sasa hivi.
Yeah.
Unajua kila mtu analia shida, kila mtu analia pesa imekuwa ngumu. Ukiimba nyimbo kama hii, unadhani ndio kitu Watanzania wanataka kukisikia sasa hivi ama wanataka kusikia nyimbo za kuwafariji? Maana tayari wanajua wana shida, unajua.
Yeah.
Ukiwazidi kuwaonyesha shida inawezekana ukawafanya hadi wakaanza kulia kabisa. So do you think wanataka kusikia kitu kama hiki au kwa mtazamo wako?
Ya, mimi nilifikiri ni hivyo kwa sababu nilitengeneza nyimbo ya mapenzi inaitwa Asante na ndio nilishaishuti. Lakini baadaye nikakaa nikaona kwa nini nisianze na hii hapa. Nilipita sehemu moja inaitwa Buguruni nikakutana na mtoto mmoja hivi mdogo sana. Alikuwa analia pale darajani. Da, akawa ananikimbilia, mimi nikahisi watoto wa mtaani vipi? Akawa ananikimbilia, kaka nisaidie, nina njaa sijakula.
Yeah.
Umeona bana? Basi mimi nikashuka mfukoni nikampa 2000. Baadaye akaniambia asante, afu akasimama akaanza kulia tena.
Oh.
Umeona eh? Sasa ile ilinipain sana, alafu nyumbani na kazi kama hii hapa. Umeona eh?
Yeah.
Nikaona basi kwa sababu huyu mtoto kanisukuma, huenda Mungu ndo kamleta kwangu. Basi ngoja niachie kazi watu wote waione.
Yeah. Oh.
Yeah.
I'm so touched. Oh, this is so sweet. Hiyo ni kama sadaka pia umetoa, si ndivyo?
Yeah, ni kama sadaka kupitia ule mtoto nikaona hii kazi ipo ndani. Kwa nini nisifanye tu?
Yeah.
Na ni kweli watoto wanaishi hivyo, kwa macho yangu nashuhudia yule mtoto na analala pale darajani pale.
Yeah.
So ilinipeni sana, nikaona bora niachie kazi hii, alafu nyingine zitaanza zitafuata.
I'm proud of you. Yeah, true.
Yeah.
Oh, this guy is almost making me cry, oh, and you know my tears are really close. Aya, tena cha pamoja. No.
Oh.
Oh.
Yo, huyu macho zangu karibu sana. Fuck.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, Son of God, love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn of redeeming grace, Jesus, Lord, at thy birth. Jesus, Lord, at thy birth.
Yeah. Huh. Usiku wenye sifa na nuru, kazaliwa mwana mtakatifu, hakikusifu maana mwana ndiye Mungu. Vitabu vya maandiko vina ruksa kusherekea.
Baby baby asitokukimbia, watajileta wapate wanachotaka. Wenzangu na mimi una lolote masikini wako.
Welcome back guys in the building. Na kwa ngoma uliyoona hapo this time ni mshikaji mpya ambaye ameingia this time in the building, na tutapiga naye story kuhusu ngoma yake ambayo tumeshaona obviously Beka yuko ndani yake na unaona madola madola mengi mambo. Bonge moja la ngoma, unaitwa nani?
Naitwa Young Stino.
Young Stino.
Yes.
Ilikuwaje ukapata opportunity ya kufanya collab na Beka?
Cha kwanza sio collab ya kwanza kwangu kufanya na msanii mkubwa.
Okay.
Kabla ya hapo nilifanya collab na Barnaba.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa vigumu kumpata Beka pia kufanya kazi naye.
Ikawaje sasa ukampata huyu?
Ni mtu ambaye nilimhangaikia, nikakutana naye, so nikaongea naye.
Ni management inashughulika au ni wewe mwenyewe, juhudi zako mwenyewe?
Na management.
Okay.
Yes.
Okay. Nimeangalia kwenye videos nimerealize ile dola bana na too fake bana. Yani mmeziprint hapo hata sijui hamjazitumia tumia kwa. Yani zinaonekana kabisa hizi mmezitoa kwenye printer mkaziweka kwenye rubber band alafu mkaanza kuigiza nazo.
Hapana, hapana, hapana.
Well, I know dollar, I work with dollars 24/7.
Ni dola, ni dola.
Ah, nakufa hapa sasa hivi. Eti hizo Yasin. Saidi wale. No man, hizo sio okay, zimeonekana fake sana. Did you guys notice hiyo kitu? Au hamkujua kuna watu wako smart kama wakina sisi tutaangalia like hiyo dola mmeprint. Yaani nyeupe ya pembeni imezidi sana. Hela sio nyeupe unajua, hela ina kama ina rangi yake fulani hivi yani. Hamkunotice hicho? Jibu lako hilo ni hapana. Anyway, mambo. Yes. Tunakumbuka uliingia kwenye Coke 5 Select concert. Ulifanya kufanyia opening ya Country Boy. Kwanza tulifanya introduction coming up on stage. Yeah, ladies and gentlemen, Country Boy. E. Mara kapanda dada na nywele za papo.
Kapanda mdada.
E. Ina maana Country Boy siku hizi vipi imekuwaje?
Kama mdada.
Kama mdada imekuwaje? Lakini ni ngoma yako mpya ambayo umefanya na Country Boy.
Yeah.
Yes. Trap. Mwendo wa trap. Hivi kuna wanawake wanaofanya trap tena siku hizi au unadhani wewe ndio wa kwanza kufanya trap kwa Tanzania? Una kiburi cha kusema ni mwanamke wa kwanza kufanya trap? Me, I'll be like, yes, yes, I am the first trap lady.
Kwa kweli. Oh, then yeah.
Yes. So, yeah, ni ngoma yako ya kwanza kufanya, yes.
Yeah, I'm the first probably. Yeah.
Ikawaje Country Boy?
Ah, Country nilimpata kwa Aba, ni producer. Wanajuana, so Aba ndo aliongea na Country and then ilikuwa rahisi mi kumpata Country kupitia Aba. Yeah.
Nikisikiliza ile ngoma, honestly speaking, na naongea kwa mtazamo wangu, Sauti iko chini, yani ina sound kama sio mwanamke anaimba. Kwa mtazamo wangu ni kuna mtu aliimba alafu kaja ukaimba juu yake, ama ni sauti yako ndo ilivyo?
Ni sauti yangu mwenyewe, yani ndo nilivyo hivyo hivyo. Hamna mtu alioimba sijui nikaimba juu yake, no.
Yeah.
Ni sauti yangu.
So hii ngoma yako uliandaa before alafu ndo ukamtafuta Country Boy, ama mlikutana na Country mkaitengeneza pamoja?
Niliandaa before and then nikamtafuta Country and then naye akaeka idea zake, afu akaeka naye akaingiza vocal.
Aliyekusaidia kwenye masuala ya uandishi?
Jay Melody.
Yes. So unajisikiaje kuona ngoma yako inasambaa, inatembea na kufungua pia show za Country Boy ikiwemo Coke 5 Select Concert? How does it feel?
Najisikia vizuri, yani najisikia vizuri kwa sababu actually nilivyotoa ile ngoma huwezi kuexpect unatoa ngoma hapo hapo unapata mtu anakwambia njoo perform.
Yeah.
For sure, kwa sababu siku ile ya nilivyo perform ya event ilikuwa kama imetoka na kama siku 3 sijui.
The event, yeah.
And then Country ndo akanipigia, wewe njoo huku njoo.
Hebu fanya kuintroduce this time. I'm sure kuna watu wengine wanatamani kuiona this time.
Okay.
Yeah. Introduce kamera yako ile.
Ni introduce ile ngoma as ni imbe.
Yes. No, like angalia go, okay. You know what? Press play, guys. Let's just do this.
Okay.
Oh yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah. Sometimes nakaa sitaki kumbuka ya kipindi kile, kukosa furaha mawazo yakafanya chakula nisile, na unaweza ukadata ukasahau na family, tamaa ukakata penzi kitendawili, kwa maana mimi niliumia, mapenzi yakafanya mimi kantabia.
Ipo siku mimi na wewe tutakuja kwa chana.
Man, man, man.
Baby sorry, yeah, sorry, ninajua nimekosana.
Sauti ya Country. Yes. Yes.
Naona manyonge peke yangu kikumbuka kurudi kwa jana.
Hiyo ndio ngoma utaendelea pia kuisikiliza na kuiangalia kupitia EATV.
Sawa mimi ni player, sorry baby, ila kwako nimecheza sana.
Man, Country Boy sauti yake. Country, shikamoo. I always say like anajua na hii itakuwa ni ngoma yake ya pili kufanya na msanii ambaye anaanza kwa mara ya kwanza na kufanikiwa, ya kwanza ikiwa nyingine ya Leo Atakoma na Amber Lulu pia.
Yeah, Amber Lulu.
Yes. Do you think Country Boy anaweza kufanya kazi na wanawake kiurahisi zaidi?
Yeah, he's good, he's talented na pia ana communication nzuri na mtu ambaye anafanya naye kazi.
Yeah.
So he's good.
Yeah.
Mimi namkubali sana kwa kweli.
Amkuandaa kiki yoyote hapa kwa ajili ya kupush kazi? Maana mwenzangu, unajua ukishaingia kwenye industry lazima kila mtu ajue kuna new artist anafanya trap, amefanya na Country Boy. Amkufikiria au mlilitengeneza likabuma?
Hatukufikiria kiki yoyote kwa kweli.
Alright, boy, guys, kia Pindua Pindua is the only band ambayo inanifanya mimi hapa nijifeel very good kwa sababu my WhatsApp is for free. Facebook yangu ni free and my SMS pia they are for free kwa sababu nikijiunga na Pindua Pindua tu I get to enjoy my units ambazo nitafanyia anything I want, nikimaanisha I can call, naweza nika stream online and stuff like that kupitia mtandao wa Vodacom. So jiunge na Pindua Pindua this time ili uweze kuenjoy the best things ever, ikiwemo the three stuff that are for free. And ukiwa una enjoy vitu vyako hivyo vitatu for free, fanya kuingia ili uweze kupata masomo yako bure kupitia NBC Wajibika campaign ambayo inakuruhusu wewe kupata mafunzo ambayo yatakulead wewe kuajiriwa ama kujiajiri. You wanna choose which one you want to do. Alafu kuna course tofauti tofauti unazichagua tu online, unaweza kufanya kwenye simu yako ya mkononi ama kwenye laptop yako, na wanahitaji alama 80 tu kwa wewe kupass na uweze kupata cheti chako. www.nbcwajibika.co.tz, that's their website. Ingia uweze kujisajili this time, alafu uanze kuanza masomo right away. Ni kwa ajili ya kila mtu, lakini target yao kubwa ni watu wa miaka 18 mpaka 35 kwa sababu hao ndio wanaoshikilia ajira za Tanzania nzima. Tuende kwenye short break, alafu tukirudi CHEMBA.
It feels good in my heart and my soul, and you're here right beside me. I don't ever want this day to end.
No one can stop me when I taste the feeling.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita, lakini John ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu, nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari, ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Morogoro. 103.1.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Welcome back in the building. Ni Chenda. Ni kosa gani linaweza kukufanya ukaachana na baby wako? Hapo akichelewa kurudi nyumbani maybe, I don't know, I don't know. Tuanze kwako.
I think akiwa na cheat sana mfululizo sana, not mara moja mara mbili, maybe mfululizo, yani una cheat tu, una cheat tu, no.
Kwa hiyo ngoja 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 ngoja. Akicheat mara moja unamsamehe.
Namsamehe mara mbili, namsamehe mara tatu, mara nne, basi. Like goodbye.
Unashinda.
Yeah.
Ah, haya poa. Baby wako na pasi zako zote nne. Haya, ana coupon zake nne za kucheat.
Sio kwamba na cheat, nasema tu.
Sa. Ah, okay. Wewe kosa gani unaweza kufanya ukaachana na baby wako?
Kwa sasa hivi kwa kuwa sina kabisa.
Tuseme kama angekuwepo.
Angekuwepo. Mimi akichiti hawezi akarudiana na mimi.
Hata kidogo tu.
Hata kidogo.
Yeah. Hata akiomba msamaha kapitiwa bahati mbaya, ni shetani tu.
Hamnaga shetani wa namna hiyo.
Anaga shetani namna hiyo, I like that. Okay, ni maoni yao. Pia unaweza kudondosha comment yao ukiniambia ni kosa gani ambalo unaweza kufanya uachane na baby wako, yani bila hata kuangalia kushoto wala kulia. I don't know. Mimi ziko nyingi sana. Sababu nyingi sana, yani I don't know. Me, I have too much drama, man. Too much. Mpoki understands. I got too much drama. So sometimes usipodili na drama yangu tu inakutosha mwenyewe nenda kushoto. Alafu pia ukiniletea mambo ya kwamba oh, mbona upokei simu yangu? Yaani ukinizingira zingira sana, ukinibanabana sana, babu.
Go.
That door. Sepa, usinizingue na vitu kama hivyo. So kuna watu wengine pia ni wavumilivu kama mwanadada hapa anavumilia mara nne. We, mimi nikikuta tu ana chat na mtu hapo yenyewe atapata moto wake. On Instagram unapatikana kwa jina gani? Jina gani?
Queen Kalindo Official.
Sorry. Queen Kalinga.
Kalindo.
Kalindo.
Yeah, official.
Queen Kalindo Official.
Official.
Yes, na wewe?
Young Stino 012.
Yes, Young Stino 012. Fanya kumfollow this time. Naitwa Vanilla Dama. Vanilla mwenye drama zake, V drama, V swags, you know what I mean, call me, she, me, hey. And I'm signing out this way, guys. Thank you sana kwa kuangalia show yangu and I love you so much. Big up pia kwa Zamzam, she was like, I look cute. Nipe kamera kubwa. Give me that big camera. Yes, yes, yes. Look at me, look at me. Hey, look at me. Hey, I'll be slaying her day every day. Guys, I'm signing out. Tukutane kesho. Let's call it a day. Booyah. Hey.
Hata ukiwa mzee umri umekukimbia, ukiwa na pesa utaonekana kijana. Baby baby asitokukimbia, watajileta wapate wanachotaka.